Naitwa Happiness Dismas, ni mwenyekiti wa kwaya Eden Gospel Singers. Endelea kufuatilia Motomoto TV. Mahali hapa ni mahali sahihi sana na Mungu yupo. Tunakukaribisha.
Leo ni siku nzuri sana na niseme ukiamka mzima inakupasa uweze kumshukuru sana Mungu. Nami ni Sefania Erasto Sakarani ninayekuletea kipindi kizuri sana, kipindi kizuri sana cha Injili Moto. Leo niko na mgeni wangu na atakuwa na mengi sana ya kuzungumza na wewe, na yawezekana yakakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mimi ni mtu mwenye bahati sana na najivunia sana siku ya leo kufanya interview ya na mwanamama huyu. Wanasema wamama ni jeshi kubwa. Basi leo kuna mengi sana utayajua ambayo yatakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watanzania wanahitaji kujua wewe ni nani na umezaliwa mkoa gani na unaishi wapi?
Amina. Mimi ninaitwa Happiness Dismas Gervas. Nimezaliwa katika mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji kimoja kinaitwa Herujuu. Kwa sasa hivi ninaishi mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni.
Ndio. Unashughulika na nini hasa katika huduma ya Mungu?
Asante sana. Mimi katika kanisa
Ndio.
ni mwenyekiti wa kwaya ya Eden Gospel Singers ya mahali hapa jimboni Boko.
Ndio. Tupo jimbo la Mashariki. Mimi na enjoy sana kuwa mahali hapa na ninafurahi sana. Umemsikia mwenyewe ni mwenyekiti wa kwaya. Huyu ni mtu sahihi sana siku ya leo, na wale waimbaji wote wa nyimbo za Injili hasa wanakwaya, najua mnapitia changamoto nyingi sana na mengi zaidi leo mwenyekiti atatujuza. Mwenyekiti, swali langu kwako siku ya leo nilihitaji kujua uliokoka mwaka gani?
Asante sana. Ninamshukuru Mungu. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kialasi. Nimekulia hapo, lakini baadaye nilipokuwa mkubwa nilikuwa na maamuzi ya kwangu mwenyewe ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu mnamo mwaka 1995.
Ndio. Kwa uliokoka mwaka 1995. Ni nini sababu iliyokupelekea wewe kuokoka?
Kwanza kitu ambacho kilipelekea mimi kuokoka ni baada ya kuwa nimejitambua,
Ndio.
nikaanza kujua kwamba mahali sahihi ni wapi.
Kuna mtu mwingine anakuambia mimi bwana, chanzo cha kuokoka niliugua sana, nilipatwa na hiki na hiki. Yaani hakuna sababu iliyosababisha wewe kuokoka.
Mimi sababu ambayo ilisababisha kuokoka, nilikuwa ninaishi na shangazi yangu ambaye alinishawishi sana kwa habari ya wokovu.
Ndio.
Alikuwa akinishuhudia sana kwa habari ya wokovu. Ndiye aliyenishawishi sana kwa habari ya kumjua Mungu.
Kwa hiyo yeye alikuwa anamwamini sana Mungu. Alitamani na wewe umjue Mungu.
Anaitwa Esther Mpomele, anaishi kwa sasa hivi Tegeta.
Anaishi Tegeta. Tumemsikia mwenyekiti wa kwaya. Najua hajapitia mapito makubwa sana, ni sawa na interview ya Mwalimu Pantaleo. Leo tuko na mwenyekiti. Ni moja kati ya watu ambao wamepata bahati ya kumjua Mungu bila kupata pigo lolote. Nirudi kwako tena. Umeolewa?
Ndio.
Hapa ndo pana utata kidogo hapa. Ndio nataka tupazungumzie kiundani kidogo. Vijana wengi mtaani, yawezekana wale haswa wasiomjua Mungu, huwa kuna neno linawapa utata sana kwamba Mungu amenionyeshea mchumba fulani ni muoe. Yaani kwamba Mungu amenioteshea fulani ndo niolewe naye. Kwako wewe ilikuwaje? Yaani mume wako aliyokuoa wewe ilikuwaje mpaka ukampata?
Kwangu mimi Kumpata mme ambaye amenioa, ambaye mpaka sasa hivi naishi naye,
Ndio.
haikuwa hivyo kwamba Mungu alifanya kunionyeshea.
Ilikuwaje?
Hapana. Tulikutana kwa sababu tunatoka kijiji kimoja, ni watu ambao tumekuwa tunafahamiana, ninamfahamu na mimi ananifahamu.
Ndio. Ndio.
Tukiwa tunafanya huduma katika kanisa moja.
Ndio.
Alinipenda na mimi nikampenda.
Haikuwa ile kwamba tunafunga siku 20, siku 15, tunachapa kwanza injili, tunaburuza magoti vizuri, Mungu anatoa majibu, ndo inakaa hivyo.
Hapana, hiyo kwa upande wangu haikuwa hivyo.
Uliokoka kabla ya kuolewa au uliolewa ndio ukaokoka?
Hapana, niliokoka kabla sijaolewa. Nimeolewa nikiwa nimeokoka.
Okay. Umesikia kitu kama hicho? Unajua mwalimu amekuwa mkweli sana. Wengine wanakuaga ni watu ambao wanapinda pinda kidogo. Kwa hiyo walikutana wakapendana na mwisho wa siku wakawa pamoja na wakaishi na wanaishi mpaka leo. Kitu kikubwa sana ambacho mimi kimenifanya siku ya leo ni kutafute. Nataka unieleze ni changamoto gani ulikutana nazo wakati wa maandalizi yako ya harusi mpaka unafunga harusi. Zile changamoto ambazo unasema nilifika wakati nilikata tamaa, nilifika wakati sasa hapa nikasema basi Mungu kama hajaniona hivi, na hapo ndipo mkono wa Mungu ukaonekana. Unajua kuna watu wengi sana wanapitia mazito na unatamani kujifunza kutoka kwa watu wengine. Kwa wewe leo yawezekana ukawa mwalimu wa kuwasaidia watu wengine kuweza kuvuka hatua nyingine. Kuna wakati ambao vijana wengi wanapita shortcut, hawatamani kupita katika njia ambazo Mungu anataka wapite, na wewe umepita katika njia ambayo Mungu anataka watu wapite. Kwenye harusi yako ulikuwa ni mtu mwenye tabasamu sana, ulikuwa mtu mwenye furaha sana, na ulionyesha kama kuna kitu ndani yako ambacho ulikuwa unatamani sana hiyo siku ifike. Sasa mimi nataka nijue changamoto zako, jambo ambalo huwezi kulisahau kwenye maisha yako na linaweza kuwa ni ushuhuda kwa Watanzania wakajifunza jambo kwamba kumbe Mungu yupo, haitakiwi nikate tamaa. Ni changamoto ipi ambayo kwenye maandalizi yako ya harusi mpaka unakuja kufunga harusi ambayo hutoisahau na uliona mkono wa Mungu ukifanya kazi?
Amen. Asante sana mtangazaji, nashukuru. Changamoto nilizopitia wakati niko kwenye maandalizi ya harusi yangu,
Ndio.
changamoto zilikuwa ni nyingi sana.
Ndio.
Lakini ni kitu ambacho nilikufikiria kwa muda mrefu, lakini bado kilikuwa hakijapata kibali.
Ndio. Ndio.
Lakini changamoto,
Hapo hapo kwanza, kwa nini kilikuwa kijapata kibali?
nafikiri wakati wa Bwana ulikuwa bado.
Yapi ambayo ulikuwa umeyapitia ambayo unaona kabisa haya yalikuwa yanasababisha mimi kama hili jambo halijapata kibali?
Mtangazaji,
Au unajua hapa hatuongei kwa faida yetu sisi, tunaongea kwa faida ya Watanzania ambao wanahitaji kujua Mungu ni namna gani anavyofanya kazi kwa wanadamu. Ndicho ambacho tunataka kukijua, kwamba namna gani Mungu anafanya kazi kwa wanadamu, kwamba zile changamoto ambazo wewe binafsi unaona kabisa kwamba zinaweza zikamtoa yule ambaye hajaokoka akamjua Mungu, kwamba aha, kumbe haya nayo yapitia mimi, kumbe kuna wengine waliyapitia na haya ndio yamesababisha mimi kuvuka, basi kumbe hata mimi naweza nikavuka. Sijui kama unanielewa hapo.
Ninakuelewa ndio.
Pointi yangu ni kwamba tunafanya ni kwa sababu ya Watanzania ambao hawaamini kama Mungu anafanya kazi, na kile ambacho utazungumza ni kwa sababu ya kumsaidia yule Mtanzania aone Mungu ni namna gani ambavyo anaweza kumvusha mtu.
Yeah.
Ndio.
Asante sana. Ya, changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa ikinikabili kwanza kabisa, ya mume wangu alikuwa hayuko tayari.
Alikuwa hayuko tayari kukufa.
Alikuwa hayuko tayari kusema kwamba atafunga ndoa. Alikuwa anaona kwamba vile hicho kitu ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa nini alikuwa anaona hakiwezekani?
Alikuwa anaona kama hakiwezekani kwa sababu ya kipato kuwa kidogo, ya na familia pia kuwa mbali na yeye.
Ndio.
Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa inanisababisha na mimi nione kama vile ni mzigo mkubwa sana. Sikufikiria kwamba ingewezekana kwa hali ya kawaida, kwa sababu maisha tulionayo ni ya hali ya chini sana.
Ndio.
Kwa hiyo
Wewe mtu mkubwa, wewe mtu mkubwa bwana.
haikuwa rahisi sana.
Kwa changamoto ya kiuchumi ilisababisha mzee aweze kufikiria kwamba hili jambo haliwezekani. Ni siku gani ambayo unasema kwamba leo Mungu alifanya kitu katika maandalizi ya kuifikia harusi yenu? Ni jambo lipi ambalo unasema siku fulani Mungu ndo alionekana na mume wangu akasema sasa ndio?
Ninakumbuka siku moja, ilikuwa siku ya Jumatano, aliniambia kwamba leo nina shida ya kuonana na askofu.
Ndio.
Nikamwambia kwamba una shida gani? Akasema Askofu Eliasafi Matayo.
Askofu nani? Ndio.
Akaniambia kwamba nina shida tu ya kuonana naye na ninahitaji kuonana na yeye tukiwa tuko wote.
Ndio. Haukupata maswali sana kwamba huyu mtu alikuwa amepata ugumu na leo kwa nini amepata ushujaa wa kutaka kwenda kuonana na askofu? Unajua kuonana na askofu, ndugu mfuatiliaji wa Motomoto TV, sio swala la kawaida. Yaani ni sawa na unatamani kwenda kuonana labda na rais wa nchi. Katika kanisa tunasema kwa jimbo askofu ni rais. Sasa wewe yani nini ambacho kilikujia kwa haraka kwamba mume wangu anataka kwenda kuonana na rais,
Nilihisi labda kama labda kutakuwa kuna kitu labda kimetokea, labda anahitaji tuongee mimi na yeye. Na
Au anataka kucancel harusi?
nilifikiria sana kwa muda huo nikakosa amani. Lakini kilichotokea kama jioni yake tulikutana hapa kanisani, ilikuwa ni ibada ya mafundisho.
Ndio.
Kweli baada ya ibada tukakaa, alichokizungumza mbele ya askofu, alizungumza kwamba askofu, ninataka kufunga ndoa na Happy.
Hapo ndipo ulipomuona Mungu. Yaani kile kilio cha muda mrefu. Ni miaka mingapi ulikuwa unaitamani hiyo?
Yani ilikuwa ni ombi langu la maisha yangu yote.
Yaani ni miaka mingapi ambayo wewe unasema kwamba ndani ya miaka 10 hili jambo nilikuwa nalitamani sana litokee?
Ndani ya miaka 10 hilo jambo nilikuwa nalitamani, ndio.
Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya kipekee sana.
Ilikuwa ni siku ya furaha sana katika maisha yangu.
Baada ya kurudi nyumbani ilikuwaje na mzee? Hapo tumeondoka, hatuko na askofu tena, mko wawili. Ni zawadi gani ambayo ulimpatia mzee ambayo yaani unasema kwamba leo mume wangu katika vitu katika maisha yangu yote leo ndo sasa leo, ni zawadi gani kubwa ulimpatia?
Ni swali gumu kidogo mtangazaji. Lakini of course nilifurahi sana. Kuna kitu kiliongezeka kwenye maisha baada ya kutoka hapa.
Ndio.
Of course kuna kitu sana.
Kwa ulimuona kama mume wako ni wa tofauti, sio yule ambaye ulikuwa naye.
Kuna hapana, sio vile alivyokuwa mwanzo.
Unajua hapa wanaume wengi huwa kunakuwa kuna utata sana. Hili swala la kufunga ndoa hili hapa ndo, yani ukiona mwanaume mpaka amesema sasa ndio, basi ujue neema ya Mungu. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa kwaya, unaona kuna kitu hapo kikubwa sana ambacho amekizungumza kwamba wakati ndani ya miaka 10 alikuwa anatamani sana aweze kufunga harusi. Hebu kwanza nimuulize swali, uchumba wenu ulidumu miaka mingapi?
Uchumba wetu umedumu kwa muda wa miaka 12.
Uchumba miaka 12. Unaona ionaje hiyo? Uona uchumba wa miezi miwili unalia. Aisee, leo ni siku ambayo nimefurahi sana. Na naona ukuu wa Mungu kwamba wakati ambao yeye alikuwa hajatarajia mume wake, ndipo yeye alipoomba nafasi ya kwenda kuonana na askofu. Wewe unahisi mume wako ilikuwa ni akili yake ya kawaida au kuna maombi nyuma yalifanyika kwa ajili ya jambo lako?
Na ni maombi, hayakuwa maombi ya kawaida, kwa sababu nimekuwa nikitumia muda mwingi sana kumwomba Mungu, na nilikuwa nikitumia muda mwingi sana pia kuomba ushauri kwa askofu. Askofu alikuwa akinisihi sana, akasema wakati wa Bwana utafika tu, usiwe na wasiwasi.
Ndio.
Na niliendelea kumwomba Mungu kwa muda mrefu sana. Ni maombi ambayo nimetumia ya muda mrefu sana ya kufunga na kuomba mara nyingi.
Kwa muda mrefu nimetumia muda wa kufunga na kuomba.
Unawasihi nini wale ambao labda leo hii wako kwenye hizo hatua na wanapitia changamoto nyingi, na yawezekana kwamba wamefikia katika hatua ya kukata tamaa? Labda unawaambia nini wewe wale ambao leo hii hawajui hatima yao ya ndoa yao ni lini, ya harusi yao ni lini, na wamekata tamaa?
Yeah, mimi ninajua wababa huwa ni wagumu sana, huwa maamuzi yao ni magumu sana ya kusema kwamba anaweza akafunga ndoa, ni maamuzi magumu sana. Huwa wanaona kama vile ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini niwatie moyo tu wa mama ambao wanatarajia kufunga ndoa kama mimi nilivyofunga, kwamba waendelee kumwomba Mungu.
Ndio. Ndio.
Mungu yupo, milango itafunguka na kusudi lao litatimia.
Litatimia.
Yeah.
Kwa jambo la msingi sana ni kumwomba Mungu.
Ndio.
Nirudi tena kwako. Nataka nirudi na kurudisha nyuma kidogo. Ulipitia changamoto gani katika familia kwa upande wa ndugu wa mume wako? Changamoto gani ambayo ukiikumbuka huwezi kuisahau
Yeah, changamoto ambayo nilikutana nayo.
kwa upande wa ndugu wa mume?
Yeah.
Yaani kwamba hii changamoto hapa Mungu alihusika.
Yeah. Changamoto ya kwanza ambayo sitaisahau kwenye lakini
Unajua anataka kusita. Hebu Roho Bwana akushike hivyo hivyo na useme, kwa sababu unafanya kwa sababu ya kuwaokoa watu wengine.
changamoto
Na hapa ndipo tunapomwaibisha shetani kwamba shetani alifeli hapa akapigwa.
yeah. Kwa upande wa familia
Ndio.
ya mwanamume nilipata changamoto pale mume wangu alipokuwa anataka kutoa mahali, ndo nilipopata changamoto kwa sababu aliwaendea kama ndugu kwamba anahitaji kutoa mahali, hawakuwa tayari.
Ndio. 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 Ndugu wa upande wako sasa au ndugu wake
Ndugu upande wa mume hawakuwa tayari kupeleka mahali.
kuja kutoa mali kwenu.
Yeah.
Kwa nini? Yaani wewe unahisi ni kwa nini ndugu wa mume hawakuwa tayari kutoa mali?
Ndugu, kuna wakati mnaweza mkapendana nyewe watu wawili, lakini mtu aliyeko pembeni asikubali.
Asikubali.
Yeah, ilikuwa hivyo.
Aha. Na iliwezekana vipi mpaka wakakubali? Iliwezekana vipi mpaka wakakubali? Yaani mpaka wanakwenda kutoa mali, ilikuwaje hiyo siku mpaka wakakubali? Au nini ulifanya wewe mpaka wakakubali?
Yeah. Kwa upande wa mume wangu ninamshukuru Mungu kwa sababu mume wangu alikuwa ni mtu mwenye msimamo.
Ndio.
Yeah. Badala ya kuwa ndugu zake wamekataa, ilibidi atafute watu wengine tofauti na ndugu.
Ndio. Tofauti na ndugu.
Yeah, wakasimamia lile zoezi la kutoa mahali.
Hivi hawa ndugu wanakuwaga na nini? Unajua hii si interview ya kwanza nimeona ndugu wengi huwa wanakuwa na misimamo yao kwa upande wa watu wanaotaka kuoana. Hawa watu wanakuwa ni wawili wamependana na wanahitaji kuishi pamoja. Na ndugu wengi sana huwa wanaleta matatizo hapa. Leo tutajifunza mambo mengi sana sana. Tumeona mume wake Happy alisimamia msimamo wake. Unahisi ni kwa nini alisimamia msimamo wake?
Alisimamia msimamo wake kwa sababu alikuwa ananipenda sana na hakutaka kunipoteza.
Wewe unampenda asilimia ngapi mume wako?
100%.
Kweli?
Yeah.
Mara ya mwisho kumdanganya ilikuwa lini? Mara ya mwisho kumdanganya ilikuwa lini?
Siwezi kumdanganya.
Sema ukweli, yani kwamba siku fulani mimi niliongopa yani.
Hapana.
Kabisa.
Hapana.
Kwa baada ya hapo mume ndo akaenda kutoa mali.
Ya ndugu alitafuta ndugu mmoja na marafiki zake, upande marafiki zake hasa ndo waliohusika.
Ndio. Wakakubaliana kwenda kutoa mali.
Yeah.
Kwa upande wako wewe, ndugu wa upande wako wewe, walimkubali mwanaume kiurahisi au kulikuwa kuna changamoto?
Hapana, hakukuwa na changamoto yoyote.
Walimkubali kirahisi.
Yeah.
Kwa ndugu wa mwanaume ilikuwa changamoto.
Ndio.
Hakuna sababu ya zile changamoto.
Sababu ya zile changamoto
Ndio.
mimi ninadhani Sikuelewa kwamba walikuwa wanamaanisha nini, kwa sababu mimi na mume wangu tulikuwa tunapendana. Yeah, ndio ilikuwa hivyo.
Okay. Watu wengi sana wanaamini kwamba kwenye masuala ya ndoa Mungu huwa hahusiki. Na tumeona wewe kwamba katika uchumba wako wa miaka 10 ulimshukuru sana Mungu baada ya kuona mume wako ametoa neno lake kwenda kuonana na askofu, na hapo ndipo ukamwona Mungu kwamba yupo na anatenda.
Yeah.
Baada ya kumaliza swala la mali, na siku hiyo ndo siku ya wewe kuvaa shela, unaona sasa leo ndo mimi naenda kuwa mke wa mtu rasmi mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Hiyo siku ilikuwaje? Yaani kwamba kesho ndo siku yenyewe, ilikuwaje kuwaje ndani ya moyo wako?
Yeah, nilikuwa nina furaha kubwa sana.
Ulifurahi sana.
Nilikuwa nina furaha kubwa sana.
Watu wanasema wao wanakuwa na pressure, wajui nini kitatokea. Au kuna mtu atainua, atanyosha mkono, mimi baba mchungaji huyu ni... Haikutokea hiyo?
Hapana.
Ulifurahi sana.
Nilifurahi sana.
Tunaachana na hili swala, nadhani kuna kitu sana umejifunza. Nitarudi kwenye sekta yake ya cheo chake cha uwenyekiti. Hapa kidogo kuna magumu na kuna mazito hapa. Hapa kaa vizuri utulie hapa, kuna mawe mazito yanakuja. Nasikia nyinyi viongozi wa kwaya mna matatizo sana. Ni kweli? Nyinyi viongozi wa kwaya, nyinyi wenye viti, nyinyi mna matatizo sana. Kuna ukweli katika hili?
Hapana.
Ushawahi kumtongoza mwalimu wako wa kwaya?
Kumtongoza mwalimu wa kwaya?
Kuhitaji kuwa naye katika mahusiano?
Hapana.
Tumetoka kule kwenye masuala ya ndoa, tumetoka hapo, hujaolewa, hujafanya nini, wewe ni mwenyekiti wa kwaya. Ishawahi kutokea mwenyekiti ukamtongoza mwalimu wako wa kwaya?
Hapana.
Haijawahi?
Hapana.
Nyinyi wanawake mnakumbana na changamoto sana katika kwaya tofauti tofauti. Wanaume au walimu wa kwaya huwa ni changamoto kwenu, huwa wanawahitaji sana kimahusiano, na kama mtawakatalia huwa wanakuwa ni watu ambao wanaleta sababu nyingi nyingi ambazo zinapelekea labda hata nyinyi kutokufikia malengo yenu. Hili lina ukweli
Ya, hapana, sijakutana nalo mimi bado.
kwenye kwaya yenu?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Muogope Mungu ujue. Sisi tunataka watu wapone hapa, unajua kicheko hiki kina jambo, unajua kicheko hiki kina jambo. Yaani unajua mwenyekiti, yani ile live, sio kwamba hii ni dhambi, sio dhambi, kwa sababu unataka kumuonyesha yule ambaye yuko kwenye kwaya kwamba tutaenda huko mbele, nini afanye ili asikumbane na hayo. Je, haya mambo hayapo? Yani wewe haijawahi kutokea? Ni walimu wangapi wamepita kwenye kwaya yako? Kwa sababu wewe ni mwenyekiti ambaye nasikia umeisimamia sana Eden ni miaka mingi sana. Ni walimu wangapi wamepita?
Ya, mimi toka nimeanza kuwa mwenyekiti wa kwaya Eden ni miaka sasa kama 5 sasa.
Miaka 5.
Miaka 5.
Katika hiyo miaka 5 wamepita walimu wangapi?
Katika hii miaka 5 wameshapita walimu wawili, na ambaye tunaye sasa ni mwalimu wa 3.
Wawili. Sasa katika hao walimu watatu, ni mwalimu gani ashaye kukupa changamoto mpaka ukasema ya hii kweli hapa hamna Roho Mtakatifu hapa?
Ndio. Hapana.
Usiogope kusema, kwa sababu yawezekana yeye huyu ambaye utamzungumza atajua sababu na makosa yake, ili anapoendelea kuwa sehemu nyingine itakuwa ni sehemu nzuri yeye kuendelea kujifunza zaidi.
Hakuna. Hapana. Sijawahi kuona bado.
Kwa hakuna changamoto ambazo umezipitia kutoka kwa walimu.
Hapana.
Ni changamoto zipi ambazo unazipitia kutoka kwa watu unaowaongoza ambazo unasema hizi zinasababisha labda kwaya kurudi nyuma?
Yeah. Changamoto ambayo tunakutana nayo katika uongozi mpaka unaona kama vile kundi linarudi nyuma, kwanza kabisa ni uchumi, kwa sababu mazingira tunayoishi waimbaji walio wengi wanakaa mbali.
Ndio. Uchumi. Ndio.
Unakuta mwimbaji mpaka afike kwenye mazoezi anatakiwa atumie shilingi 3,000.
Ndio.
Na mimi waimbaji walio wengi ambao ninao kwenye kundi langu ni wanawake, na wanawake walio wengi ni mama wa nyumbani, wanalea watoto.
Ndio.
Kwa hiyo namna ya kupata shilingi 3,000 Afike siku ya Jumatano, afike na siku ya Ijumaa na Jumamosi.
Kwenda na kurudi.
Ya, inakuwa ni ngumu kidogo kwa sababu ya uchumi ndio unaosababisha.
Yaani uchumi kwa hao unaowaongoza, uchumi kwa kwaya husika.
Ya, uchumi
Yaani kwa mtu binafsi mmoja mmoja.
ni kwa mtu binafsi, mtu mmoja mmoja.
Nini malengo yako kama mwenyekiti? Unatamani kuifikisha wapi Eden? Yaani matamanio yako yale ambayo unaona kabisa natamani Eden ije ifike sehemu fulani kwa nguvu ambayo ndaitumia mimi kama mwenyekiti, ukiachana na nguvu ya madhabahu, tukizungumzia labda baba yenu mlezi wa kiroho.
Ya, mimi ninadhani kwamba kama waimbaji wote wangekuwa na moyo kama nilionao mimi, tungepiga hatua kubwa sana.
Ndio. Wewe una moyo gani?
Mimi nina huduma ya uimbaji ndani yangu ambayo naweza nikajisimamia mimi mwenyewe.
Ndio. Sasa hapo hapo ina maana kuna mwimbaji anaweza akaja kwenye kwaya hana huduma ya uimbaji?
Wengine anavutiwa tu, hana kitu moyoni, lakini anavutiwa tu kwa sababu ameona fulani amesimama, ana avyocheza na nini, anavutiwa na yeye anatamani.
Ndio. Kwa kuna mtu anavutiwa tu na uchezaji wenu, anapenda kuwepo hapa.
Lakini ya. Lakini kuna mtu mwingine ni huduma ambayo anayo.
Ipo ndani ya moyo wake. Sasa hebu nieleze yale ambayo wewe unayafanya kwenye kwaya ambayo unatamani mwanakwaya wako ayafate, yanaweza kawasaidia kufika sehemu.
Ya. Cha kwanza ni kutambua nafasi yako.
Ndio.
Lakini pia ni kumwomba Mungu, kwa sababu unapoijua huduma yako ni vizuri pia ukaendelea kuiombea. Kwanza ni kuitambua nafasi yako na kuithamini.
Kama mimi ni nani? Nataka kusimama kama nani? Na ili kwaya itambue mimi ni nani. Usiendeende tu kwenye kwaya bwana. Unajua bwana Sefa hapa miguu yangu ya chuma, nimeona tu kwaya Eden pale wanacheza, nimependa. Sasa jamani mimi nataka kuwa mwanakwaya sasa. Na miguu hii ya chuma hii. Changamoto inaanza hapo. Kwa uimbaji ni huduma ambayo inatakiwa itoke kwanza rohoni.